Haleluya, mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV, tunamshukuru Mungu tuko ndani ya siku ya 17 ya mwezi wa 12 ndani ya mwaka wa 2023, na Jumapili ya leo tumemwona Mungu kwa viwango vikubwa. Karibu sana, naendelea kuifuatilia Maachilio Online TV na tunamshukuru Mungu tumemaliza ibada yetu ya siku ya leo, lakini ndani ya ibada hiyo ulikuwepo ushuhuda wenye nguvu, ushuhuda ambao umetusisimua kila aliyekuwepo. Kuna mimi naamini unaitazama Maachilio Online TV, ukisikia utapata hatua mpya na utaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Alikuja miaka miwili iliyopita, 2006, 2007, 2008.
Miaka miwili iliyopita.
Si ndio umeolewa hiyo? 2007, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, miaka mitano. 11 miaka 6, 12 miaka 7. Kwa hiyo umeolewa mwaka gani? 2006. Kumbe ni 2006 sio 16.
Hapana. 2006 ndio wameolewa.
Umeolewa 2006. Miaka 17 hajakuwa na mtoto.
Ndio.
Alikuwa na haki kuhangaika. Maana huko sasa asipozaa wanaanza kusumbua wenyewe. Na matukano na mazarausho. Kwa baada ya kuja hapa mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili Mungu amempa mtoto.
Ndio baba.
Na sasa na mwezi mmoja.
Na mwezi mmoja.
Unaonaje sasa mwenyewe binafsi? Unaonaje upendo wa Mungu kukukumbuka baada ya kupita miaka karibu 17? Amekupa uzao.
Nashukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu. Hilo ndio jambo kubwa. Sasa hapo ndio umefungua njia, utakuwa unazaa tu unazaa tu mpaka uchoke mwenyewe.
Tuko na mtumishi wa Mungu, yeye atakwenda kutuambia nini ambacho Mungu amemtendea kupitia madhabahu hii na ni kwa muda gani. Mimi ni Shenya Kimario, nyuma kamera Umi Kasim. Karibu mtumishi wa Mungu, ujitambulishe, unaitwa nani? Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Lecho, natokea Kivule.
Hebu tuambie, Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigega, Mungu wa kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni mote, amekutendea nini na ni kwa muda gani?
Namshukuru Mungu, nilitafuta mtoto kwa muda mrefu toka 2006 hatimaye mpaka sasa hivi nimefanikiwa, nimepata mtoto.
Ndio, hebu tuambie ilikuwaje kwa mara ya kwanza wakati unakutana na mtumishi wa Mungu na ulizunguka wapi na wapi mpaka Mungu alivyokuja kukutendea kupitia madhabahu hii ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni mote?
Nilizunguka sehemu mbalimbali sana bila mafanikio. Hatimaye nikaja nikawa nimekaa tu hivi hivi. Kwa hiyo hata nilipokuja sikutegemea kweli nimepata ula.
Na hapo ni kweli umepata, na ni baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigega kukuombea.
Baada ya kuombea.
Ndio, karibu, yuko na mtumishi wa Mungu hapa, yeye ataweza kumuelezea vizuri kwa sababu huyu ndiye aliyemwalika mahali hapa na kumuonyesha uzuri wa Mungu wa maachilio. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina.
Unaitwa nani na umetokea wapi na unaweza ukatazama watazamaji wa Maachilio TV?
Naitwa Peter Cheleme, nimetokea Kivule.
Hebu tuambie, mtumishi wa Mungu hapa ametupa ushuhuda, tunatamani wewe utusaidie katika uzuri zaidi.
Huyu namfahamu kwa muda mrefu tangia alipoolewa mwaka 2006. Kwenye maisha yake naweza nikasema huyu ni jirani yangu. Na katika kuishi naye pale ilionekana anapenda watoto wangu sana. Hata dukani alikuwa anatuma watoto wangu. Upendo ule niliouona kwake na yeye naona hana mtoto, nikamshirikisha juu ya mahali hapa. Siku ya siku akakubali nimlete kwa Nabii Uswege Mwaigega. Nabii Uswege Mwaigega kweli kuna maneno ya Mungu aliyomtamkia, akasema utapata mtoto mwakani. Na kweli naweza kawa amesahau kwamba mwakani alitamkiwa, lakini siku ya siku mimi nilikuwa sijui kwamba ana mimba, nimekuja kujua akiwa amejifungua. Maana wanaume wote tunatoka usiku tunarudi usiku. Alipojifungua nikaambiwa huyu alikuwa na mimba amejifungua. Ndio na mimi nikakumbuka huyu alishawahi kutamkiwa na Nabii Uswege Mwaigega, na kweli Mungu amemtendea mambo ya ajabu.
Amen. 2006 mpaka 2023 Mungu kumpa mtoto ni takribani miaka 17. Umri wa mtu ambaye sasa hivi huenda anamaliza form 4, lakini Mungu hakumsahau kwa wema ule ambao mtumishi wa Mungu anasema kwa kuwa anawapenda watoto wake. Akaamua kumshirikisha juu habari ya neema ya Mungu wa kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni mote. Leo anapakata mtoto. Mtumishi wa Mungu, tunatamani utuambie mtoto wako anaitwa nani na umejisikiaje baada ya Mungu kukutendea muujiza huu?
Mwenyewe Venus, nashindwa hata kukushika mwenzangu.
Anaitwa Venus. Nimefurahi baada ya kuja kumshika mtoto.
Maana ni mara yako ya kwanza toka miaka 17 ya ndoa.
Ndiyo.
Na unawaambiaje watazamaji wanaoitazama Maachilio Online TV wakati huu, wale ambao wamekata tamaa, wanaona hawawezi kupata watoto tena na wamekaa kwenye ndoa miaka mingi?
Wasikate tamaa, Mungu bado yupo.
Amina. Bwana akubariki na asante kwa muda wako.
Asante.
Amina. Mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki. Endelea kuwa mshuhudiaji mwema kwa watu wa Mungu wanaohitaji kutoka kwa Bwana.
Amen.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, tunashukuru kwa sababu ya ushuhuda huo. Ushuhuda huu umekuja baada ya mtumishi wa Mungu kuita mtoto anayetakiwa kuwekwa wakfu akawekwa wakfu. Na kupitia maneno kadhaa ambayo tumetasikia kule mtumishi wa Mungu aliongea, na yako ambayo mtumishi wa Mungu aliongea kupitia hiyo wakati mtoto anawekwa wakfu pia utayasikia. Lakini pia usisahau siku ya Ijumaa itakuwa ni ibada kubwa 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 sana. Kwa hiyo unaitazama Maachilio Online TV popote pale unapopatikana, Mungu ana jambo anataka kufanya kwa maisha yako. Wewe ambaye tayari umekata tamaa, uone mwelekeo tena wa maisha, biashara zimekufa, hakuna uzao, hakuna chochote kinachoendelea. Siku ya Ijumaa mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwegaga anataka kuja kuyaombea maisha yako na ukapate kuziona hatua zako mpya, maana amesema mwezi wa 12 ni mwezi wenye neema, mwezi ambao umebeba baraka nyingi. Usiache kuitazama Maachilio Online TV, maana tutaruka live kukurushia kipindi hicho. Bwana akubariki. Mimi ni Shenya Kimario, nyuma kamera Umi Kasim.